Kanisa si kule kwenda kanisani. Kanisa ni kule kufanya ambayo ilikuwa ufundishwe au uhubiriwe ukiwa kanisani. Walikuwepo wanaitwa akina Alex Prison. Kila mara uko nao unampa viatu, unampa nguo, unampa huyu ni nani? Kuna Biblia mleta tano. Moja ilikuwa nimpe huyu. Baadaye nikakuta nilipoenda nazo kanisani, hata kanisani hajaja. Ila yeye aliniomba moja kwa mzee wangu, naomba Biblia. Nikaona hata kanisani hajaja, nikagawa kwa wengine. Alipokuja nikasema nimewapa wengine, wewe nitakuja kukutafutia. Alafu baadaye nikaona Biblia yenyewe ni kama hata atafanya ibada. Lakini ndiye mtu ambaye katoka kimaajabu. Na cha kwanza kabisa kaanza kuhangaika, iwe iwavyo inatakiwa niwe karibu na mzee yule kwa namna moja ama nyingine. Hebu sema lolote tu, sema lolote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kufika hapa.
Ndio.
Nimefurahi kuwaona.
Ndio.
Nimefurahia huduma ni njema.
Ndio.
Imani tutakuwa pamoja na nyinyi pia. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kwa namna ambavyo umenipokea. Huyu mzee wangu kaniongoza sana kwa siku nyingi, nimefurahi kwa upendo wake pia. Si mengi pia, namshukuru Mungu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, imetosha. Imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kaniweka hapa hapa. Nikakumbuka sana mimi nakaweka hapa. Sasa mashati nayo mawili kalikuwa kamebaki kwenye ile lingine. Nakaweka hapa na mimi kanaonyesha tarehe ya kuingia, namba yangu ya kifungo ilikuwa 717 2023. Ndio namba yangu na mimi nilifungwa tarehe 29, ndio hizi namba mbili hapa. Nilifungwa tarehe 29 mwezi wa 9 2023. Tarehe ya kutoka ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 10 2026. Walipokata magereza moja ya tatu, tarehe ya kutoka ikawa tarehe 8 mwezi wa 10 2025. Kwa hiyo ilikuwa niendelee kwa hizo namba.